Dar es Salaam, kama mkoa wa Dar es Salaam ungekuwa na majimbo ambayo yamegawanywa kwa kutumia utaratibu wa mgao sawa wa idadi ya watu, mwaka 2015 Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25 ya uchaguzi kwa kutumia ile kitu inaitwa population quota, mgao wa idadi ya watu, kanuni ambayo ilikuwepo kwenye katiba yetu tulipopata uhuru mwaka 61 na ilikuwepo kwa miaka 30, ilikuja kuondolewa wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92. Sasa kwa kuangalia kigezo cha idadi sawa ya wapiga kura, Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25, sio 10. Sasa kumbukeni kwamba kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 vyama vya Ukawa vilipata takriban asilimia 60 ya kura za Dar es Salaam. Kama tungekuwa tunaenda kwa majimbo yaliyotengenezwa kwa idadi sawa ya wapiga kura, Dar es Salaam peke yake vyama vya upinzani Chadema na CUF wakati ule vingekuwa na majimbo 15 ya uchaguzi, kwa sababu vilipata asilimia 60 ya kura zilizopigwa kwa wabunge. Lakini kwa sababu ya ugawaji wa majimbo wa kiholela, vyama vya upinzani pamoja na kupata asilimia 60 ya kura vilipata majimbo matano tu ya uchaguzi. Na unaweza ukaangalia katika uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa 2015, sehemu kubwa ya kura za upinzani imekuwa inatoka katika hii mikoa 10 ambayo ndio ina idadi kubwa ya wananchi, lakini ina idadi ndogo zaidi ya wabunge wa majimbo. Maana yake ni kwamba mgawanyo halali wa majimbo ya uchaguzi unaumiza vyama vya upinzani moja kwa moja, na ndivyo ambavyo wataalamu wamesema. Sasa nimezungumzia sehemu ya pili ya upendeleo katika mgawanyo wa majimbo. Sehemu ya tatu ya upendeleo wa mgawanyo wa majimbo ni upendeleo kati ya majimbo ya mijini na majimbo ya vijijini. Dar es Salaam kwa wapiga kura 3,427,000 wa 2020, katika kila jimbo kwa wastani, kila jimbo la Dar es Salaam lilikuwa na wapiga kura 342,000.